وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika msikiti wetu huu Masjidu Salihin kwa ajili ya kukumbushana machache yanayofungamana na almunafiquna fil Qur'an, kama namna tunavyoendelea kila siku. Na leo insha Allah tuko katika aya ya 42 katika suratu Tauba. Jana tulizungumza majina ya suratu Tauba na sababu ya suratu Tauba kutoanza na bismillahir rahmanir rahim, na sababu ya kuteremka suratu Tauba, na maudhui ya suratu Tauba. Kisha katika kuizungumza sura hii tukasema maudhui ya kwanza tutayaacha, ingawaje ni dharura yazungumzwe, lakini siyo bahthi yetu kwa mwaka huu. Tukachukua maudhui ya pili ambayo yameanzia aya ya 41 katika suratu Tauba yakaenda mpaka mwisho wa suratu At-Tauba. Na insha Allah tutafasiri aya na tutaeleza yale ambayo yataalakiana na aya hizi. Aya hizi kama namna tulivyozungumza jana za husiana na vita vya Tabuk. Na katika aya hizi tutaona dori la wanafiki kama ambavyo twaeleza mara kwa mara kila tukiingilia aya ambazo zina munafiqin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law kana aradan qariban, lau lingelikuwa ni pato la karibu, wa safaran qasidan, na ni safari sahali, lattabauka, wangelikufuata. Walakin, lakini, ba'udat alaihim shuqqatu, yamekuwa mbali juu yao masafa. Wasayahlifuna billahi, na wataapa kwa Mwenyezi Mungu, Law istata'na, lau tungeliweza, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ya'lamu, yuwajua, innahum, hakika yao wao, lakadhibuna, ni warongo. Afa Allahu anka, amekusamehe wewe Mwenyezi Mungu. Lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhni? Hatta yatabayyana laka, mpaka wabainike kwako wewe, alladhina, wale ambao sadaku, wamesema ukweli, wata'lama alkadhibin, na uwajue warongo. La yasta'dhinuka, hawakutaki idhni wewe, alladhina, wale ambao yu'minuna billahi, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho. An yujahidu, waache kupigana jihadi, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi, bilmuttaqin, kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Innama, hakika si jambo lingine, yastadhinuka, wanakutaka idhini wewe, alladhina, wale ambao, la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho, wartabat qulubuhum, na zikafanya shaka nyoyo zao, fahum, basi wao, fi raibihim, katika shaka yao, yataraddadun, wanazingazinga. Hizi ndugu zangu ni baadhi tu ya aya ambazo kwamba tutazieleza leo, na insha Allahu ikiwa kuna dharura ya kuwa tuende mbele na aya nyingine tutaendelea nazo. Lakini kabla hatujaziingilia aya hizi, vita vya Tabuk ni vita sampuli gani? Kwa nini Suratu Tauba nusu ya pili karibu yote kuanzia aya 41 mpaka karibu kumaliza Suratu Tauba yote yazungumzia masala ya Tabuk na munafikina na yaliyozunguka katika Tabuk? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kama kuna vita ambavyo ni vizito mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ameviita vizito, ni vita vya Tabuk. Vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na maswahaba kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu. Ugumu wake kwanza ilikuwa ni kipindi cha njaa. Watu ndiyo mwanzo waanza kuvuna. Na twafahamu kwa wale wakulima kwamba kipindi cha kuvuna watu huwa hawana nishati ya kufanya mambo ya kutaharak, kwa sababu angalau ndicho kipindi cha watu kula. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba waelekee Tabuk, ni kipindi ambacho Waislamu ndiyo wamevuna sasa mazao yao. Kwa hivyo ni kipindi ambacho ilikuwa watakawaketi wapumzike watu wale matunda ya jasho lao. Uzito wa kwanza. Uzito wa pili, vita hivi vilipitika kipindi ambacho joto lilikuwa kali. Kwa wale ambao washakwenda kutembea katika, washakwenda mathalan haji na umra, wajua ile sehemu ikiwa ni kipindi cha jua, walijua lile jua lake ni jua kiasi gani. Yani ni jua ambalo huku kwetu halielezeki. Ni jua utamuona mtu yuatembea na mwavuli kama ambaye kuonyesha mvua, kumbe si mvua, ni lile jua namna linavyowaka.
Ni sehemu ambayo kwamba utamuona mtu ghafla ameanguka, amepoteza fahamu. Utadhania huyu mtu ni mgonjwa, kumbe si mgonjwa, ni jua limempiga utosi mpaka jua lile limempoteza ile wai, limempoteza kule kufahamu. Kipindi hichi ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleza maswahaba kuwa watoke waelekee Tabuk. Miongoni mwa uzito wa vita hivi ni kuwa kati ya Madina na Tabuki mbali, ni safari ambayo Mtume kwenda na kurudi ilichukua miezi miwili. Yani miezi miwili watu hawako na familia zao. Watu wamekwenda Tabuk mwezi mzima na kurudi ni mwezi mzima. Achilia mbali maadui ambao Mtume alayhi salam alikuwa yuenda kupambana nao, maadui 40,000 ndio ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam yuenda kupambana nao. Na ndiyo maana katika ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama namna tulivyozungumza katika darasa zetu za nyuma, ada ya Mtume akitaka kwenda katika vita hufanya tauria. Tulisema maana ya tauria maana yake warra bi ghairiha. Mtume huambia maswahaba twaenda mahali fulani, kumbe Mtume lengo si pale, lengo ni mbele ya pale. Wakifika au wakiwa karibu na pale mahali, kisha Mtume huambia ukweli kwamba twaenda mahali fulani, yani huwabainishia ile hakika yake. Malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutowaambia maswahaba upande anaokusudia ni kwa sababu habari zake za kivita zisifike kwa adui kabla Mtume hajamfikia adui. Lakini vita hivi vya Tabuk, kwa sababu ya uzito wake na kwa sababu ya ukubwa wake na yale mambo ambayo Waislamu wamekabiliana nayo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia kweupe, hakuwafanyia tauria. Aliwaambia masahaba kweupe kwamba sisi vita au sehemu tunayokwenda ni Tabuk na twaenda sehemu ya mbali na maadui ni wengi, kwa hivyo kila mmoja ajiandae. Kwa hivyo yale maandalizi Mtume aliyataka kila mmoja afanye kwa kadri anavyoweza kwa sababu ya umbali wa safari. Sasa kwa sababu ya umbali wa sehemu na